Wakitoa ombi hilo wakati wa maombi maalum ya kuiombea nchi ya Tanzania isikumbwe na ugonjwa wa korona na kuwaombea Watanzania wanaoishi nchi zilizopata maambukizi ya ugonjwa huo, wamesema mkoa wa Kigoma una maeneo mengi yaliyo wazi ambayo elimu zaidi inahitajika kwa wananchi wa maeneo hayo.
Kwamba kuwe na ukaguzi makini unaoshirikisha wananchi ili kudhibiti njia zote rasmi na zisizo rasmi, yaani njia za panya zinazotumika kuingia watu toka nchi jirani. Tena kuhakikisha vifaa vya kusaidia kugundua maambukizi kwa mtu vinafika mapema iwezekanavyo.
Katibu Tawala Msaidizi Uchumi na Uzalishaji Dr. Vedastus Makota akiongea kwa niaba ya Katibu Tawala Mkoa wa Kigoma Rashid Mchata amesema mkoa huo umeshachukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo ikiwemo kuwa na vipimo vya kubaini viashiria vya ugonjwa wa korona katika maeneo ya mipakani na kiwanja cha ndege.
Kuna thermal scanners ambazo ziko kwa maeneo mipakani ziko tatu na hapa uwanja wa ndege ziko mbili kwa ajili ya kupima joto la wasafiri na watu wanaokatiza maeneo hayo ili kuweza kuelewa kama.
Nimeona kwenye mitandao watu wengi wanajifanya madaktari, wanasema jasho sijui nini. Jamani, sio sahihi. Msikilize elimu inayotolewa sahihi na wataalamu. Ni maji maji yanayotokana na njia ya hewa, makohozi na makamasi. Pale ndipo mtu anaweza kuambukizwa.
Kutoka mkoani Kigoma, Pendo Thomas, EATV.